Haruna, kwanza hongera kwa mchezo mzuri.
Ya, shukrani sana.
Unafunga bao ambalo linaipeleka timu katika hatua ya robo fainali. Kwanza tuanze kwenye ugumu wa mchezo kiasi cha kuja kupatikana nafasi ile ambayo umekwenda kuitumia na kuipeleka Yanga mbele.
Kwanza nashukuru Mwenyezi Mungu. Unajua tumecheza mechi nne kwenye ligi, tumedraw. So tulikuwa kwenye pressure. Na ndio maana ukaona tulikuwa hatujatulia, lakini kikubwa tulikuwa tunahitaji pointi tatu, na ni pointi tatu muhimu kwa sababu naamini tungefungwa leo yangekuwa mengine na tungetolewa kwenye ile kombe la FA. Lakini alhamdulillah, na mimi naamini makocha wapo, tunajipanga kwa mechi zijazo, na mimi naomba Mungu tu aendelee kutushikia hivi kwa sababu hii ndio nafasi yetu ambayo iliyobaki, na mimi naamini tunaitolea match na kwa uwezo wa Mungu tutaifanyia kazi.
Unadhani kwa leo plani yenu ambayo mmeingia nayo kutoka kwa mwalimu imefanikiwa kwa asilimia ngapi katika mchezo huu?
Ya plani, unajua mimi kama mchezaji plani ni plan, lakini kama mchezaji kama nilivyokuambia.